أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل. الحمد لله، الحمد لله بجميع محامده كلها على جميع نعمه كلها. الحمد لله الذي لا مضاد له في ملكه ولا منازع له في أمره. الحمد لله الذي لا شريك له في خلقه ولا شبيه له في عظمته. الحمد لله الفاشي في الخلق أمره وحمده الظاهر بالكرم مجده الباسط بالجود يده الذي لا تنقص خزائنه ولا تزيده كثرة العطاء إلا جودا وكرما إنه هو العزيز الوهاب. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يقول الباري في محكم كتابه المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa bado tumo katika masiku matukufu, katika nyakati tukufu za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika khutba yangu ya Ijumaa iliyotangulia tulikumbushana katika baadhi ya mambo muhimu ambayo mambo hayo yanatakiwa yaambatane na funga ya mfungaji. Na katika khutba yangu ya leo nitaendelea kuzungumza mambo hayo, na leo tutazungumza katika funga ya mwenye kufunga. Lazima funga yake iambatane na kitu cha ziada ambacho tunachokiita al-ikhlas. Funga yako ili iweze ni kuwa ni funga yenye faida, ili iweze kuwa ni funga yenye maana, ili iweze kuwa ni funga yenye kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, ili iwe ni funga yenye kukubalika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi funga yako ni lazima iambatane na ikhlas. Kwa maana ya kwamba iwe funga ya mfungaji, anapofunga funga yake awe kwanza anataraji kupata thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana saumuhu qurbatan ila Allahi tabaraka wa Ta'ala, funga yake anaifunga kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabital anataraji kupata thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini na kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndiyo maana ya ikhlas katika funga. Ni mtu kufunga qurbatan ila Allahi Ta'ala, kufunga kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wakati huo huo kufunga kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unataraji kupata ridha za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni maana Ya maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hutuba yake. Ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hutuba yake alipoizungumza au alipokuwa anakaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Akasema, fas'alullaha au fas'alu rabbakum, muombeni Mola wenu, biniyatin sadiqa, kwa nia za kweli, wa qulubin tahira, na kwa mioyo iliyokuwa taharifu. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nia ya kweli, lakini muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa moyo mtaharifu. Muombe Mwenyezi Mungu nini kwa nia zenu za kweli? Muombe Mwenyezi Mungu nini kwa mioyo yenu mutaharifu? An yuwaffiqakum lisiyame, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupeni taufiki ya kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa mnapoufunga muweze kupata thawabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban, atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani mukhlisan liwajhillah, ikiwa mtu huyu amefunga kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anataraji thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anataraji kupata ridha, kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, funga yake ikiwa namna hii, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, husamehewa madhambi yake yaliyotangulia, kwa kuwa funga yake aliyoifunga ndani yake ina ikhlas. Kwa kuwa funga yake la yuridu sum'atan, hataki kwamba hasikike kwamba yeye amefunga. Lengo lako sio kwamba watu wajue na mimi nimefunga. Lengo lake sio kwamba atangaze na yeye katika wafungaji. Lengo lake kubwa ni yeye kufunga kwa kutaka thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabitali funga yake ni qurbatan ila Allah Ta'ala, ni kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa funga yake, msaada wa kwanza kabisa anapata katika funga hii kwamba husamehewa madhambi yaliyotangulia. Funga ikiwa namna hii, funga ikiwa iko katika mtizamo huu, funga hii inakuwa ni njia na ni sababu ya mtu kwenda peponi. Funga ya ikhlasi ndani yake, funga ya kutaraji thawabu, funga ya kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wataka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Funga hii humpeleka mtu peponi. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-rayyan, kwamba katika pepo, katika ile milango ya pepo pana mlango mmoja katika milango ya pepo, mlango ule unaitwa Rayyan. Mlango huo kazi yake ni nini? Mlango huo anauingia nani? Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, yadkhulu minhu saimun, mlango huo wanaingia wale waliofunga, funga zao zikiwa ni qurbatan ila Allahi ta'ala, ni kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Funga zao kuhitajia ridha au radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi funga hii huwa na mlango wake pale peponi, na mlango huo hawaingii isipokuwa waliifunga funga ikawa ya namna hii siku ya Kiyama. La yadkhulu minhu ahadun ghairuhum. Bwana Mtume anasema haingii yoyote katika mlango huu isipokuwa wale waliofunga. Kwa hiyo funga mbali tu na kuwa na msaada wa kidunia, lakini funga pia inakubeba siku ya Kiyama. Funga yako inakubeba siku ya Kiyama, kwa maana wewe siku ile ya Kiyama huandikwa katika watu wanaostahiki kupita katika mlango ule ambao ni mlango hawaingii isipokuwa watu waliokuwa wamefunga. Mbali zaidi, funga ina msaada pia mkubwa zaidi.
Katika maneno ya Bwana Mtume anasema fitnatu rajul fi ahlihi wa malihi wa nafsihi wa waladihi wa jarihi. Anasema fitna ni mtihani na matatizo ambayo anasema mtu anaweza akawa ana matatizo baina yake yeye na familia yake, ana matatizo baina yake yeye na familia yake. Wakati mwingine hatekelezi wajibu wake kama baba katika familia, muqassir yuqassiru fi haqi al-akharin, ana udhaifu katika kutekeleza haki za wengine, hatekelezi wajibu wake katika nyumba yake ipasavyo. Ana upungufu huo, ana mapungufu ya kutekeleza wajibu wake katika familia yake. Wabital, kwa kumeza haki za watu wengine katika familia anachuma dhambi. Kavunja haki katika familia anachuma dhambi. Kuna watu walitakiwa haki zao wazipate katika familia yake, sasa ameshindwa kuwapatia zile haki zao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani yake kumetokea uzembe, kumepatikana uzembe katika baina yake na familia yake. Lakini la, sio tu katika familia, wakati mwingine inakuwa baina yake yeye na baina ya mali yake. Pana mtihani baina yake yeye na mali yake. Ile mali yake hatoi stahiki, alitakiwa katika mali yake atoe sadaka, lakini hatoi sadaka. Kwa hiyo pana mtihani baina yake yeye na ile mali yake yeye, kama ambavyo alivyokuwa na mtihani baina yake yeye na familia yake. Lakini haitoshi, pia wa nafsihi, wakati mwingine ni mtu na nafsi yake, ana mtihani baina yake yeye na yeye mwenyewe. Anatakiwa kuswali lakini haswali. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema hatujawadhulumu, lakini nyinyi ni wenye kudhulumu nafsi zenu. Kwa nini? Kwa sababu an-nafsu hiya allati tuaqab, kwa sababu nafsi yako ndiyo yenye kuadhibiwa. We ukiambiwa uswali na haukuswali, maana yake sio Mwenyezi Mungu anayekuadhibu, maana yake wewe unajiadhibu mwenyewe kwa sababu uliacha kuswali kwa matakwa yako wewe mwenyewe. Sasa wabitali wewe ni mwenye kuiadhibu nafsi yako mwenyewe. Wama dhalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun, sisi hatujawadhulumu lakini wao wamedhulumu nafsi zao. Pale walipoambiwa waswali hawakuswali, pale walipoambiwa wafunge hawakufunga. Kwa hiyo wakati mwingine ni mtihani baina ya mwanadamu na nafsi yake yeye mwenyewe, baina yake pana mtihani. La, wakati mwingine ni mtihani baina ya huyu mwanadamu wa waladihi na mtoto wake wa kumzaa. Pana fitna baina yao, pana mtihani baina yao, baina ya baba na mwana. Inawezekana baba kameza haki za mwanawe, kameza haki za mtoto wake, ikiwa miongoni mwa haki zake ni kumhudumia mtoto wake, lakini alishindwa kumhudumia mtoto wake. Kana muqassiran, alikuwa alifanya uzembe kwa mtoto wake. Sasa hizi ni njia ambazo mtu anaendelea kuchuma dhambi yeye mwenyewe. Lakini wakati mwingine wajare, jirani yake pia vile vile ana haki kwake. Jirani yake kuna haki anatakiwa azipate kutoka kwake, lakini haki zile za jirani yake akazimeza. Kwa hiyo pana fitna baina yake na jirani yake, kama ambavyo pana fitna baina yake na mali yake, pana fitna baina yake na familia yake, pana fitna baina yake na wanawe, pana fitna baina yake na jirani yake, kwa kuwa amemeza haki zake. Sasa anaenda kuchuma madhambi namna hii. Sasa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema dhambi hizi mtu anapozichuma kwa kutoka baina yake na familia, baina yake na mali yake, baina yake na jirani yake, baina yake na mwanawe, dhambi hizi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema yukaffiruha siyamu, hufutwa na funga. Funga ina msaada mkubwa. Ulikuwa ni mukassiri wewe, hukutekeleza, hukuwajibika sawa sawa, basi funga pia ni miongoni mwa mambo ambayo hufuta mambo haya.
Wasala, pamoja na sala, wasadaqa, pamoja na sadaka, wal amru bil ma'rufi wa nahyu anil munkar, na kuamrisha mema na kukataza maovu. Hizi ni silaha za kufuta, ikiwepo ya kwanza kabisa katika ufutaji wa mambo haya ikiwa ni funga. Kwa maana funga inaenda kukutakasa baina yako wewe na familia yako. Funga inaenda kukutakasa baina yako wewe na mali yako. Funga inaenda kukutakasa baina yako wewe na jirani yako. Funga inaenda kukutakasa baina yako wewe na mwanao. Faida kubwa kabisa ambayo anaipata mfungaji. Kama ambavyo funga ili iendelee kuwa ni funga iko katika liwajhillah, iwe katika kuchukua radhi na kupata radhi na kupata thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inahitaji vile vile kuna baadhi ya mambo mtu aepuke. Tulizungumza katika moja ya hutuba zangu kwamba katika vitu ambavyo tunapaswa kuviepuka ni kuwepo na zile tabia ambazo tulizozoea, kuwepo na tabia chafu ambazo tuliishi nazo kala ada, mpaka mtu haoni aibu kuzifanya. Alishazoea, kwa sababu kitu ukikifanya ni cha kawaida, kama Waarabu wanavyonena at-ta'awud ubudhia, kwamba ukishakuwa na mazoea na jambo, basi jambo lile ukufanya wewe mtumwa, kwa ukaliona ni la kawaida. Kwa hiyo ilikuwa pengine kuzungumza urongo kwa kawaida, ulishachukulia ni jambo la kawaida. Kusema tu yani uko ulizwa jambo ukasema uongo ni jambo la kawaida kabisa. Na ndio mfumo wa maisha ulizoea, yani ulijizoesha namna hiyo. Sasa hali hii, ili funga yako iweze kukupa thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, funga yako iweze kukupa radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, funga yako iendelee kubaki kuwa ni qurbatan ila Allahi Ta'ala, ni kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi funga yako inatakiwa iache mambo haya, inatakiwa iepuke mambo haya. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, man lam yad'a qawla zur, ambaye hakuacha maneno machafu, wala amala bih, na hakuacha matendo machafu, falaisa lillahi hajatun fi an yad'a ta'amahu wa sharaba, basi Mwenyezi Mungu hana haja na mtu huyu kuacha kula kwake au kunywa kwake. Kwa nini? Kwa sababu bado funga yake haijawa katika kutafuta radhi na thawabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bal Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatufunza kuyaepuka yale ambayo wakati mwingine wewe huanzishi mambo mabaya. Wakati mwingine wewe huanzishi mambo mabaya. Kaja mtu amekutukana, hukuanzisha wewe, ni yeye tu shari zake siku hizo zimemwamsha, ameamka na shari zake. Sasa shari zake ndio zilizomtuma akakukuta wewe akakutukana. Shari zake zimemtuma kupigana, si wewe umeanzisha. Shari zake ye mwenyewe ndo zimemtuma, sio wewe. Kwa hiyo sio chanzo cha shari, sio chanzo cha ugomvi, sio chanzo cha kutafuta mzozo baina yako wewe na yeye. Yeye ndo chanzo. Sasa Uislamu unakuambia ufanye nini ikiwa wewe uko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ikiwa wewe mtu tayari amekujia na maneno machafu, anakutukana, mtu yuko tayari kupigana na wewe, na wewe uko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na umefunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bwana Mtume akakwambia silaha yako kubwa ni wewe utakapomuona mtu yule anakujia kwa ugomvi wa kimaneno, kwa maneno machafu au kwa ugomvi wa kimatendo. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema antaqula jaharan, useme ukiwa wewe unadhihirisha kwa ulimi wako. Asema qul jaharan, sema kwa kudhihirisha kwa ulimi wako, usinyamaze, sema kwa kudhihirisha kwa ulimi wako. Inni saimun, e bwana, mimi nimefunga. Kwa ulimi wako, tamka kwa ulimi wako. Bwana Mtume anasema silaha yako wakati huo, huyu mtu anapokutaka ubaya, anapokutaka ugomvi, anapotaka mzozo, anapohitaji ngumi, silaha yako wakati huo ni mdomo wako. Na wakati huo mdomo wako unatakiwa uwe ni jaharan, unene maneno hayo kwa kudhihirisha. Umwambie nini? Inni saimun, mimi nimefunga.
Kwa haya yote unayoyataka mimi siko tayari, mimi nimefunga. Siko tayari kwa ugomvi baina yangu mimi na wewe, siko tayari kwa kupigana mimi na wewe, mimi nimefunga. Ndugu zangu, funga inapoepuka mambo haya, basi funga hii inakuwa na ikhlas. Funga hii ndani yake kuna radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Funga hii ndani yake tunapata thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Funga hii hutupa mlango katika ile milango ya peponi ambayo haingii isipokuwa aliyefunga. Ndugu zangu, funga ili iweze kutufikisha katika malengo mazuri tuliyoyataja ni kwamba funga hii ni lazima iambatane na ikhlas. Lakini kuna vitu ambavyo ni vya sunna, ni muhimu kuvizingatia katika funga zetu. Kuna vitu vingine ni vya sunna ambavyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kawahimiza maswahaba zake. Miongoni mwa vitu ambavyo pengine na nyinyi mkastaajabu, miongoni mwa vitu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amehimiza kwa wafungaji, miongoni mwake ni daku. Hata daku Bwana Mtume kaimiza. Daku lina msaada. Unapofunga wewe mchana wa mwezi wa Ramadhani, kama ulipata kula daku usiku vizuri, huwezi kuwa na usumbufu wa funga yako. Yaani funga kukutia ugumu mpaka ikafikia hali hata funga yako yenyewe ukaiona nifungue na baina nisifungue, niendelee niache, hizo heka heka hizo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa kuwa anajua ni mjuzi, Bwana Mtume ni mjuzi, Bwana Mtume ni kiigizo kwetu, kwa hiyo anaelewa namna tulivyo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutupa mtume isipokuwa mtume yule anatokana na sisi kama sisi. Hakutupa mtume malaika. Ametupa mtume ambao sisi tulivyo ndivyo na yeye alivyo. Sasa Bwana Mtume akaimiza sana kula daku, kuwepo na daku. Tizama katika maneno mazuri Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akizungumza kwamba ni sunna watu kula daku, akisema tasaharu fa inna fi suhuri baraka, mkiwa mmefunga nyinyi msiache kula daku, hakika katika daku kuna baraka, katika daku kuna baraka. Ukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na unafunga, Bwana Mtume anasema tasaharu, kuleni daku, kwa sababu fi suhuri baraka, kwa sababu palipo na daku pana baraka. Bwana Mtume anatuhimiza tujaribu kujitengeneza katika mazingira. Kabla sijaiandaa kufunga siku ya pili, basi nile daku. Kwa nini? Kwa sababu katika daku kuna baraka ndani yake. Katika daku tunapata baraka, bali zaidi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema as-suhuru aklatun barakatun fala tad'uhu, anasema daku ni chakula cha baraka, msikiache. Bwana Mtume anasema fala tad'uhu, msiache. Wakati mwingine kuna mtu anaona mimi nikishakula iftari huwa nimejaa sana, sijiwezi, hilo daku nitaweka wapi? Tumbo langu halina mzunguko mzuri, yani tumbo langu halina mzunguko, haliwezi kuzunguka kwa haraka. Pengine mimi ni mzee, ulaji nilivyokuwa nkila kijana siona sasa nkila sasa. Umri wangu nilipokuwa kijana nilikuwa nkila vizuri sawa sawa, kwa hiyo na daku nikiikuta huwa nikipiga sawa sawa, lakini kwa sasa umri wangu umeenda, hiyo sahani moja tu ya iftari siimalizi, na nikiila hiyo sahani moja ya iftari yabaki tumboni kwangu muda mrefu. Na Bwana Mtume anasema katika daku kuna baraka. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, walau an yajraa ahadukum jara'atun min ma'i, anasema japo mmoja wenu kuliko kupita usiku we hukupata baraka za daku, basi japo mmoja wenu katika nyinyi hawezi kula daku, basi na amke usiku anywe japo maji. Usiku uamke we hunywe japo maji. Kwa nini yote haya? Kwa nini yote haya Bwana Mtume? Nishinde kula au maji? Kuna nini katika daku? Kuna jambo gani katika daku?
Ni hiyo baraka peke yake au kuna kitu cha ziada? Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, fa inna Allaha wa malaikatahu, hakika ya Mwenyezi Mungu na malaika wake, yusalluna ala almutasahhirina. Mwenyezi Mungu na malaika wake, muda peke yake ambao Mwenyezi Mungu anautumia yeye Mwenyezi Mungu na malaika wake wanautumia muda huo kumwombea mtu, humwombea yule ambaye anakula daku. Muda huo wewe wakati pale unakula daku ndio muda ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malaika ya wake wanakuombea wewe pale unapokula daku. Unaona umuhimu wake. Haitoshi kuwa tu ni chakula cha baraka. Bal katika riwaya nyingine Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema tofauti yetu sisi Waislamu katika funga na wale wasiokuwa Waislamu katika funga ni daku. Maneno ya Bwana Mtume anasema tofauti yetu sisi Waislamu na baina ya wale wasiokuwa Waislamu katika funga ni daku. Kwa hiyo daku lina nafasi kubwa katika mwezi huu, na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katuhimiza. Kwa hiyo ndugu zangu, ni muhimu. Tuna watoto wakati mwingine wanaanza kufunga. Kuna watu waliobaleghe ambao wamebaleghe katika mwaka huu, wameingia baleghe katika mwaka huu, hawa wanatakiwa kukabiliana na funga. Kuna watu walioslimu, wameslimu kabla ya funga. Je, mnawapa vipi maandalizi ya wao wasione funga ni adhabu kwao wao, wasione funga ni shida kwao wao, wasione funga ni adhabu kali kwao wao? Kwa sababu hakuna adhabu kubwa kama njaa, hakuna adhabu kubwa kama kiu. Ili wasiyaone haya wanaingia katika Uislamu, wasiyaone haya waliobaleghe wakakutana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndipo Bwana Mtume anasema cha kuwafunza cha muhimu ni muwahimize waweze kula daku. Ni mwanao, mwandae, muandae mtoto wako. Hakikisha usiku lazima nitamuamsha mwanangu, nitamuamsha mtoto wangu, nitamwandalia mazingira ya kula daku. Nitakaa, nitampikia, nitamwekea daku zuri na atakula. Kaingia katika Uislamu, ni jirani yako, ni ndugu yako, muonyeshe pana umuhimu wa kula daku. Kuna muda sisi tunaamka, kisha tukijiandaa tunaandaa chakula chetu chenye baraka ndani yake, kisha chakula kile tunakila. Na umfunze kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema kwenye daku pana baraka. La, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu na malaika wake humuombea yule anayekula daku. Kwa hiyo ni kitu muhimu katika jamii, ni kitu muhimu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika funga zetu. Kwa hiyo ndugu zangu, yako mengi ya kuzungumza, lakini kwa haya machache, Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma inna